Na mtazamaji wa KTV TZ Online, karibu pia. Ni katika eneo la Mwera leo hii ambapo KTV imelazimika kufunga safari kuja kumsabahi ndugu yetu hapa. Anaitwa Jibaba CD 700. Kwanza tutazungumza naye ndugu yetu mawili matatu, atueleze haswa na kipi cha ziada ambacho mimi na wewe ambao unaendelea kutazama kwa sasa hatuna kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo vimetulazimisha kufunga safari Jibaba kufika hapa leo ni mara baada ya kusikia una uwezo wa ziada ati kutafuna hadi viwembe, vitu kama vigae, chupa. Hili lina ukweli kiasi gani hili?
Ya, yo kweli upo live yani bila chenga.
Mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, hii ni chupa ya kawaida kabisa na wala si chupa ambayo ametengeneza yeye Jibaba. Na kwa bahati nzuri pia tumepata nyundo, inabidi tuivunje ili niweze kuona kwamba kweli yeye ana uwezo wa kutafuna hili. Jibaba, sisi tuko tayari pia kukutazama tuone unawezaje kulifanya zoezi hili pia.
Nionje kwanza kidogo.
Nimepata mshtuko wa tumbo kidogo. Jibaba anaonja.
Usiwaze, usisuke.
Shida kweli kweli, mpenzi mtazamaji.
Mambo ya kawaida tu haya. Unaanza kula taratibu kama hivi.
Na unavyovitafuna Jibaba unapata ladha yoyote pia?
Laza hamna isipokuwa tu ndo kama hivyo, kama unavyojisikia mwenyewe tu, labda kama kunywa maji nini. Kwa hiyo na mimi hata mimi mwenyewe nakuwa wakati mwingine naweza kafika tu kama leo najisikia nile chupa na kula.
Ni shida kidogo. Unapostaajabu ya Musa pia kuna ya Firaun. Hiki unachokiona ni moja kati ya vitu ambavyo vilitustaajabisha pia, ambapo tulipata kuvisikia kwamba Jibaba ana uwezo huu, na mara baada ya kukiona tumelazimika kukusogezea kwa ukaribu pia. Chupa imelazimika kuvurugwa hapa na Jibaba anaendelea kuishambulia taratibu, kama jinsi wewe unavyojisikia kunywa maji, kunywa soda, lakini yeye anajisikia kushusha kiu yake kwa kutafuna chupa, lakini pia ana uwezo wa kutafuna viwembe. Muungwana huyu ni moja kati ya vipaji yakinifu pia. Jibaba, labda ungetueleza sasa ulianzaanzaje mpaka kufikia hatua hii labda?
Mimi mwenyewe kwa kifupi nani kama vile sijui, kwa sababu nilikuwa na babu yangu. Sasa babu yangu mimi mwenyewe ikatokea tu kama siku, najua tena kwenye udugu napo kuna kuwa na urafiki. Kwa babu yangu siku moja ndo kaniambia, bwana mjukuu wangu, chukua kidude hichi hapa kula. Nikasika chukua kizizi fulani hivi nikatafuna nikakimeza. Umeona? Maana vitu ambavyo nakula hivi hapa. Na maana tangu siku hiyo kuanzia hapo siku hiyo ananiambia tafuna hichi hapa kula. Nikatafuna nikameza. Hapo hapo nikapewa kiwembe nikala, nikameza. Kwa hiyo maana kwamba sijawahi kuhisi hata siku moja kama kile kiwembe kimenikata au kimeniletea madhara.
Jibaba, ni moja kati ya vitu vya kustajabisha. Nikupatie sasa fursa ya kuzungumza na Watanzania, lakini pia watazamaji lukuki ambao wanaendelea kutufuatilia kupitia KTV TZ Online leo hii.
Kwanza niondoshe wasiwasi, kwa sababu mara nyingi watu wanakuwa na wanasema labda kama jamaa labda anatumia nini, wanasema mazingombwe. Haya si mazingombwe kwanza kwa hilo, kwa sababu unajua lazima mtu unapokuwa unafanya kitendo kama hichi hapa lazima muondoshe wasiwasi. Haya si mazingombwe, isipokuwa mimi kama nilivyoelekezwa. Alafu hii hapa ina maana mimi ninapokula kama hivi au kama nilivyolishwa kile kidude ninavyokuambia. Kwa maana hiyo mimi sasa hivi hapa nilipo, tunaweza tukakaa kama hapa hivi, alafu mimi nikatoka na maji yangu hapa kuniwekea sumu nikanywa yale maji, kama jibaba nimeondosha duniani, basi yale maji ambayo umetia sumu mimi nitakunywa na kesho tutaonana.
Shida kweli kweli, moja kati ya vitu ambavyo bado vinaendelea kutustajabisha hapa, lakini tunatambua pia kuna baadhi ya wadau ambao wanaendelea kutufuatilia kupitia KTV TZ Online ambao Kiswahili ni shida kidogo. Kwa wapenzi wetu pendwa ambao wanaendelea kutufuatilia katika mabara tofauti tofauti duniani, this is never ever a magic thing. It's the real thought of performance. One of the great guys with an incredible thought of talent, trying to show us how gently can he deal with such kind of stuffs. It's all over and ever again a magic kind of era. Tukushukuru sana kaka Jibaba, na huyu ni mwenzetu huyu anaitwa Jibaba CD 700 kutokea pande za Mwera gani inaitwa?
Mwela Gudini.
Mwera Gudini huku. Tumelazimika kufunga safari kama KTV team kwa ajili ya kuja kuonana naye. Usisahau kuendelea kusubscribe page yetu ambayo ni KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.